Miaka 10 ya Diamond ni safari iliyojaa vikwazo, mitihani pamoja na furaha. Msimulizi wa makala hii ni Mpewis Junior ambayo anapatikana kwenye Instagram kwa kuandika Mpewis Junior TZ, lakini mwandaaji wa makala hii Yasini Ngitu. Kwenye Instagram anapatikana @YasiniNgitu. Mwaka 2009 Diamond nyota yake ilianza kung'aa baada ya kuachia kibao cha Nenda Kamwambie. Kibao hicho kilitoka kwenye studio ya Sharobaro Record ambacho kiliandaliwa na mtayarishaji wa mziki Bob Junior. Hapo ndipo safari ya Diamond na nyota yake ilipoanza kung'aa, akaanza kutoa ngoma hit baada ya hit na zikaweza kupokelewa na Watanzania na kuweza kuzisapoti kwa bidii kubwa kabisa. Ilipofikia mwaka 2014, Diamond aliweza kuifanyia remix My Number One kwa kumshirikisha msanii kutoka Nigeria, Davido. Kolabo hiyo iliweza kufungua maisha ya Diamond na kuweza kuonekana kutoka kwenye hatua ya kwanza na kuelekea hatua ya pili. Na hapo ndipo brand ya Diamond ilipoanza kung'aa Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na Afrika. Tunzo zikaanza kumiminika 2014, 15, 16 na 17. Majarida yaliweza kumtaja na kumzungumzia kama ni msanii mkubwa wa Afrika pamoja na Afrika Mashariki ya Kati. Kupitia mziki wake akaweza kutengeneza lebo kubwa ya WCB ambayo lebo hiyo iliweza kumtoa msanii kama Harmonize ambaye kwa sasa anamiliki lebo yake Konde Gangs. Wasanii wengine anaowamiliki kwa sasa kupitia kwenye lebo yake hiyo ni kama Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Queen Darleen. Mafanikio yake yalimfanya awekeze zaidi, ambayo kwa sasa anamiliki Media House, Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Diamond haikuwa rahisi kufikia hapo, bali ni juhudi pamoja na bidii zilizoonyeshwa na mama yake mzazi Bi Sandra. Alionekana Bi Sandra kuchukua juhudi kubwa pamoja na sapoti na kumpa moyo kijana wake ili kwa kuweza kufika pale anapopahitaji kwa mafanikio yake ya kimziki. Diamond aliwahi kutamka siku akifa mama yake mzazi aweze kuchukua nusu ya mali zake ambazo aliweza kuzitafuta yeye kwa jasho lake. Hii inaonyesha ni juhudi gani ambayo aliweza kuitumia mama yake Diamond kwa kuweza kusapoti mziki wa Diamond mpaka kufika hapa ulipo. Hii ni jinsi gani inavyoonyesha Bi Sandra ameweza kutumia nguvu kubwa kwa ajili ya mwanawe kwa kuweza kufungua ndoto zake.
Nampenda sana mama yangu sana, amenizaa, amenilea, na uwepo wa mama zetu duniani unakufanya usiwe peke yako mawazoni. Mama siku zote ufikiria na kuwaza mara mbili zaidi, moja kwa ajili yake na pili kwa ajili ya mtoto wake. Mama ndio kiungo muhimu chetu sote. Mama ni kiumbe jasiri. Mama ni zaidi ya binadamu wa kawaida. Tazama, katubeba tumboni miezi 9, katuzaa zaidi, kaangaika nasi kwa miaka mingi kutulea, tukimfanya fujo, kulia na hata pengine kumuudhi kila mara, ila yote akavumilia, kayasamehe na sana sana akazidisha mapenzi zaidi kwa mtoto. Kahakikisha tunakuwa na kupata heshima ya utu mbele za wote. Na leo hii tukisimama mbele ya watu kama wanaume na kusema yule ni mama, na waambieni wote ya kuwa natamka kwa kinywa changu na kubaini kwa ulimi wangu na kukubali kwa nafsi na roho yangu kuwa nampenda sana mama yangu.
Kwa shukrani yangu kwake na furaha yangu kutoka moyoni mwangu, nafsi na kila kitu changu, namwimbia mama yangu nyimbo hii maalum kwa ajili yake. Mama, this song is for you, mama.
Kwa furaha yangu siku ya leo na upendo kwa mama yangu, amehangaika sana na mimi wakati naanza mziki, natafuta mpaka nimefika hapa. Nilikuwa namsumbua usiku, naenda club, narudi namgongea nifungulie. Leo kanifungulia na mwanae kanijalia Mwenyezi Mungu, nimekuwa maarufu, naweza kusimama hapa na watu wakaja kuniunga mkono. I want to dedicate this song to my mama.
Leo hii tasnia ya mziki inafurahia miaka 10 ambayo imeleta mapinduzi makubwa kwenye mziki wa Bongo Flava. Twezetu Kigoma, 10 Years of Diamond Platnumz ni safari ya bata la kukata na shoka, kwani furaha, vinywaji pamoja na burudani nyingi zitakuwemo kwenye treni hilo la kuelekea Kigoma kwa miaka 10 ya Diamond. Marafiki zake pamoja na wasanii watakuweko pamoja humo kwa kuweza kusherehekea miaka 10 ya Diamond Platnumz, huku wakijipanga kwenda kudondosha show ya nguvu tarehe 31 kwao Kigoma. Hii ikiashiria ni shukrani za dhati kutoka kwenye moyo wake kwa wakazi wa Kigoma, kwani yeye huko ndo alipotokea. Hongera sana Diamond kwa miaka 10 ya mafanikio. Asante kwa kuwa na Bongo5. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.